Hivi wewe kwa nini unanifanyia mimi mambo? Hivi 2000 wewe ulisema mimi usinipe 2000 wewe.
Lakini mume wangu, si unaona shemeji yako anajiandaa kuingia form 1.
Nini? Form 1, wewe form 1 na mume nani zaidi hivi unaona nani bora form 1 na mume? Hivi nani zaidi?
Sasa toka ulipoanza kuchukua ile hela, sasa hivi si tungekuwa tumewekeza vitu vingi.
Vitu vingi ndio kumwekeza ule shemeji yako, shemeji pale asome.
Sasa kesho anaweza akatusaidia. Kumbuka mume wangu, sisi angalia maisha tunaoishi. Nauza samaki kwa shida, lakini kila siku nafanya kazi ya kuchukua kwenda kunywea kweli.
Wewe unazungumzia pombe, mimi nimeingia kwenye damu na mimi ni wewe unajua mwenyewe mimi ni pombe na kila kitu pombe. Swala kusoma mdogo wako Milo alinihusu. Naomba hela nikalewe.
Mimi leo hela sikupi.
Unasema?
Mimi leo hela sina mume wangu.
Mama nani? Kwa nini unaninyima? Wewe unaninyima mimi hela hapo? Wewe unataka mimi nife? Unataka nife?
Sasa mume wangu, hela mimi nakwambia sina leo.
Wewe unipende Mungu. Kwa nini unipende mimi mume?
Mume wangu.
Unataka kunipa hela, nige hela nikalewe. Wewe hela wewe, unataka hela mimi nikalewe. Kwa nini unaniletea habari zako? Hivi ule mdogo wako ndio mimi uninyima hela kwa ajili ya mdogo wako?
Kumbuka mtoto sasa ana vifaa vya kwenda shule.
Vifaa mimi mwenyewe mwili wangu hauna vifaa. Nataka nikanye mbele sasa hivi wewe.
Sasa mume wangu sina hela.
Wewe una hela vipi wewe?
Sasa mtoto ana vifaa vya kwenda shule mume wangu.
Wewe unanipa hela unipi? Nipe hela mimi nikafanye mambo yangu sasa hivi. Mdogo wako nani? Nipe hela. Kwa nini unipe?
Shemeji.
Wewe, niache. Niache. Wewe ndio unasababisha mambo yote huko ndani. Wewe kusoma unasoma nini mbuzi wewe? Nyambafu, bloody fool. Toka hapa. Toka. Nataka kunitia maskini mimi nisielewe kwa ajili yako. Wewe unanipa mimi hela unipi? Nimekwambia unanipa unipi? Toka hapo, nimekwambia nitakupiga. Unanipa hela unipi?
Mimi sina hela.
Una hela?
Kweli mimi sina.
Mimi bana naondoka hapa. Ila nikirudi nisikute ng'ombe.
Mtoto ataenda wapi?
Mimi naenda kuuza hii nipate hela.
Ungeacha namaliza kila siku vitu ndani.
Nyamaza, usilie. Shoga yangu, jana nimekuja nimepiga hodi hata kuniitika au tuna ugomvi?
Au sababu kuna
Hey, inawezekana.
Hamna shoga zanguni, yaani mwenzio najisikia vibaya toka jana. Na ulivyokuja kugonga mlango mwenzio nilikuwa nimelala sijui moja wala mbili kama kuna mtu kaja kagonga mlango. Nilikuwa nimelala zangu, nilikuwa najisikia vibaya mpaka leo najisikia vibaya.
Unaumwa nini?
Yaani hata sijui kitu gani kinachonisumbua, inabidi tu niende hospitali au duka la madawa nikajua shida nini.
Pole, mimi nilijua ndo kwa sababu homa kwa ajili ya chabo umekosa.
Hamna shoga yangu, sio kwa ajili ya chabu, yaani nijisikia tu vibaya ila mimi napasi.
Hey, na mwenye kuwa na akili utamwacha.
Shoga yangu, wote tunaingia huko unataka kwenda wewe.
Mungu atasaidia.
Amina.
Na Mungu ataleta hili kweli.
Haya shoga yangu, sisi tunaondoka.
Kwa shoga zangu mimi siwasindikizi, unajua najisikia vibaya ila kesho tutakutana darasani.
Ugua pole.
This is majestic.
Asante. Mume wangu za asubuhi.
Mbuzi wewe. Za asubuhi mwenye hata kitandani nimelala hujanisha hata ndevu zangu za asubuhi, za asubuhi. Wewe ngedere.
Sasa nilikuwa na biashara.
Biashara na mimi muhimu nani bwana?
Wote bora. Samehe basi.
Shika kwanza hiki. Mimi niende kwanza hapo, ingia kwanza.
Mume wangu hapana, rudisha bwana. Mume wangu ndo kwanza naanza biashara nataka mimi sikuachi.
Vipi wewe? Wewe unataka sasa majirani wote wajue kama tunagombana kwa ajili ya hivyo bana kila begani.
Asa mume wangu yeye ndo kwanza mimi naanza kufunga biashara.
Haya bwana.
Nataka vipi mume wangu, lakini nataka hela yangu.
Wewe nimekwambia hebu niache kwanza. Wewe unanisumbua mimi kwa ajili ya wewe.
Mimi naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Wewe akili unakupa.
Mume wangu.
Wewe. Hivyo kwa ajili ya biashara yako ndio unanisumbua sumbua mimi na mandazi yako.
Ngedere mkubwa wewe. Na hapa ndo nimeamua kuogesha kama mvua. Ningetaka ningepiga kombolela ngedere wewe.
Mume wangu unafanya mambo ya makusudi.
Sasa ole wako unisumbue sumbue. Sasa mimi naondoka, ole wako nikukute tena. Yaani mimi nasi nakuja mimi mwanamke akunipanda mimi kichwani. Mbuzi kweli. Wengine hawajui kama mimi. Mr. Ringi. Upuzi upuzi. Hata ujinga ujinga hii nakula yenyewe mambo yako.
This is Majestic.
Habibi, nimekuita kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio. Niambie tu mpenzi wangu, sisemi chochote.
Mimi nilikuwa naomba tuachane.
Unasemaje?
Eh, ndio hivyo. Umesikia?
Unaongea serious au masiara?
Serious.
Ina maana mpenzi hujaacha tu masiara yako na wewe?
Sio masiala.
Hebu acha utani wako bwana mke wangu.
Sio utani. Mimi nakwambia kweli kwa sababu sasa hivi mimi nataka nisome, nimsaidie dadangu na jamii nzima. Kwa hiyo sasa hivi fanya yako na mimi nifanye yangu.
Ina maana mpenzi upo serious kabisa?
Eh.
Yako hujaacha?
Sio masiala. Sasa hivi nataka nisome, nimsaidie dadangu na jamii nzima. Kwa hiyo kilichonileta hapa kwamba sikutaki. Fanya yako nifanye.
Hapana, sio hivyo.
Ndio nishakwambia na naondoka. Kwanza leo ukiniona ufanye yako.
Mbona upo kama Tomoe, Tomoe. Tomoe. Mpenzi.
Mdogo wangu, ndio kama hivyo nilivyokuambia, uwe na uchungu na masomo. Nadhani unaniona maisha ninayoishi humu ndani. Shemeji yako akilala pombe, akiamka pombe. Kwa hiyo nategemea matumaini yangu makubwa, jicho langu lote limeangalia kwako. Nataka uje ukomboe familia. Sijui unanielewa.
Nimekuelewa dada. Nakuahidi nitasoma na nitakusaidia.
Vile vile nataka ule msimamo wako uliotoka nao darasa la kwanza mpaka la saba ndio uendelee nao mpaka chuo.
Usijali.
Unielewe na ufanyie kazi. Una matatizo gani?
Hata sielewi dada, sijui ninaoma
Umeanza kujisikia saa ngapi wewe?
tangu jana.
Basi ufanye nikupeleke hospitali, maana sije kawa makubwa bure afu tukakaa nao tu nyumbani.
This is Majestic.
Sawa, nimekuelewa.
Shoga yangu, mbona unapendeza sana? Au nyumbani kumenoga?
Kawaida tu. Ila sasa shoga yangu, kuna kitu nataka nikwambie,
Kitu gani hicho shoga yangu? Hebu niambie.
lakini kiasili yako.
Siri yangu tena? Haya, nidokeze.
Mi shoga yangu naumwa, najisikia kichefuchefu mara kizunguzungu. Nimeenda hospitali na dada, wala sijaonekana hata na malaria, hata sielewi tatizo nini.
Ila vipimo vyote umepima shoga yangu?
Nimepima wala sijaonekana na homa yoyote.
Au utakuwa na mimba shoga yangu?
Mimba? Sina.
Sasa itakuwa tatizo gani?
Shoga yangu mwenyewe sielewi, ila hali halisi ndio hiyo. Kwa hiyo nimekufuata wewe, labda utanipa ushauri.
Basi nenda pharmacy.
Pharmacy nikanunue.
Kanunue vile vipima mimba.
Sasa mimi sijui kupima, alafu nikipima nyumbani dada akinikuta.
Nitakuelekeza shoga yangu, hata usio na wasiwasi.
Sawa basi, nashukuru. Yaani ndio maana nafurahi kwa rafiki kama wewe.
Haya shoga.
Sasa sitamkuta huko. Maana
Shoga yangu. Tuna furaha, unajua furaha. Yaani tuna furaha sana. Yaani tena tulivyokuona furaha yetu imeongezeka, sisi tukwambie shoga yetu.
warogo zangu maana fahamu kituiza hata salamu leo tunasa kusalimiana.
Shikamoo dada. Yaani tuna furaha na ndio maana hata salamu tukasahau dada yangu.
Mahaba. Tuambie.
Dada, kwa tuseme alhamdulillah. Tumefaulu.
Mdogo wangu. Furahia.
Tumefurahi dada.
Jamani. Furahia, changamka.
Mbona ufurahi? Mbona ufurahi shoga yetu? Vipi? Mbona ufurahi shoga yetu?
Furahia. Makubwa. Wewe una matatizo zako mpa taarifa nzuri kama hizo kweli?
Somoe. Furahi. Ah, si unatuna wenzio.
Basi changamka.
Tumefurahi mimi mpaka hata nimesahau kuvaa viatu kuja kukupa wewe hizo taarifa. Alafu nashangaa wewe uko hivyo.
Jamani, jamani msiamini wadogo zangu. Tena nawapeni baraka zangu zote. Yaani msiniangushe.
Dada, dada usijali.
Yaani usijali. Yaani hata kumpa Mungu mimi sina jamani. Hii safari ya huku nimegaidi.
Dada, dada tena ndio usijali, tumefaulu vizuri sana.
Hauta hapa.
Ila nashangaa Somoe hata kuchangamka kwa nini?
Yaani huyu toka nyumbani leo ipo hivi hivi.
Shoga yangu una matatizo gani?
Aya, amefaulu shule gani? Wewe Somoe? Kule kwa. Unaficha nini? Hamna kati na kuona unaficha. Hebu tuone. Hebu.
Dada.
Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga.
Lakini ujio huu wa kwako wewe.
Nilijua tu mpenzi wangu. Mimi ndo chaguo lako. Kwa hiyo hauna pa kukimbilia. Nilijua tu lazima utarudi. Nilijua tu kama ni hasira. Hatimaye umerudi. Karibu basi ndani tuongee kidogo.
Ah, hapana, hapo panatosha, tukae tu.
Twende tu ndani, usijali, twende.
Hamna, hapa panatosha.
Ah. Haya, karibu niambie.
Asante. Habibu, mimi nimekuja hapa nina matatizo.
Matatizo gani tena mpenzi wangu? Kama ni pesa nitakupatia, hata usijali. Chochote nitakufanyia.
Bora hata ingekuwa pesa, ningejua mimi mwenyewe naitafuta vipi mpaka naipata. Ila nahisi kama milima imeniangukia au nimebeba mlima.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe ni mwanaume mbaya katika maisha yangu.
Mbaya?
Umenipa ujauzito, mimi mwenyewe nilikuwa sijategemea.
Nasemaje?
Mimi nina ujauzito
Ujauzito? Kwa nani?
wa kwako.
Ah. Hapana, sio kweli. Kwangu mimi. Kwanza si mwanafunzi wewe?
Ndio. Sasa ulipokuwa na mimi kuniita mimi
Wewe si mwanafunzi, hebu kwanza usinisogelee. Si mwanafunzi wewe? Juzi tu umenifuata mbundini pale. Umeniambia tuachane, ukanisukumia huko. Leo ina nini?
sikujua kama nina
Mimi sikujua kama na ujauzito. Huko yaani umenikimbia mimi, Umeenda kwa bwana zako umepata ujauzito sasa hivi wewe naogopa miaka 30 mimi. Usawa huu naomba unikome tena tafadhali. Tafadhali kabisa.
Shoga yangu. Si kile kibwana changu shoga yangu siku hizi hakieleweki, haeleweki. Yaani ana moja wala mbili nakwambieni. Yaani nimechanganikiwa na hii sikukuu.
Kwani wewe kumwacha daa nzima hujaona wanaume wengine?
Achana naye.
Shoga zanguni. Hivi si mnajua mimi yule nampenda?
Hata kama huko kupenda gani?
Namwachaje sasa?
Hela hakupi. Hafanyi kitu chochote.
Na shoga yangu anipi kweli, alafu sikukuu ndio hiyo mama inakuja. Sijui hata nafanyaje, nimevurugwa.
Bora uachane naye.
Shoga yangu wewe si mwanamke. Pambana. Upate bwana mwingine, wapo wengi tu hapo.
Usijali shoga yangu, mie tena nitapambana. Danga la pesa nitalipata tunakwambia.
Ehe, shoga zangu. Nimekumbuka.
Umekumbuka nini tena?
Umekumbuka nini tena?
Somoe huyu shoga yetu Somoe.
Somoe kafanya nini?
Kakwama.
Kakwama vipi?
Na nini tena?
Si shoga zangu ana mimba. Kwa sababu mimi mtu wote muda, yani muda wote kulala, kutapika yeye, vigonjwa vigonjwa mwenyewe, hata sielewi.
Wewe una uhakika unachokiongea?
Ndio.
Shoga zangu ni makubwa hivi, kwani hamjui?
Kujua nini?
Shoga zangu siku nikupeni umbea.
Ujinga umbea.
Somoe ana kibwana chake kile bodaboda shoga zanguni. Cheu kwanza tukupeni tupeni buyu, kaeni vizuri. Shoga zangu kile kibwana chake chenyewe akieleweki.
Hey.
Akina mbele wala nyuma, mweusi kama mpishi wa lami shoga zanguni. Mupo? Sijui hata kilimpendea nini Somoe. Somoe wenyewe yo miguu kama anaenda chooni.
Kibwana chenyewe kile kinanuka shombo ya samaki.
Anauza samaki.
Yaani hata kama hauzi samaki, yaani hananuka hovyo. Hata muuza samaki yule ana wafadhali.
Wewe kwanza kile kibwana gani na mwanamke wenyewe mwanamke gani? Hivi kaka yule akamfuata Somoe. Somoe yenyewe haeleweki, ana mbele, ana nyuma. Miguu imemwendea hivi kama bata mzinga. Shoga zanguni, yani mambo ya ajabu ya ajabu tupu.
Yaani sura yenyewe imemkauka, sio yaani sijui hata katoka kijiji cha ngapi yule.
Shoga yangu huko wa mwisho kuchelewa kuja mjini.
Ndio nakwambia.
Yaani we yani kwanza mimi mwenyewe hata sielewi. Shoga yangu hata tumhurumie.
Tumeacha nini? Ya alivyokuwa anakula starehe kule, alikuwa anatukumbuka sie?
Sawa tukumbuki.
Wewe unataka upewe nini kwa mfano?
Wewe mtaka kupenda lakini tumhurumie. Leo kwake, kesho kwako.
Ujinga wake mwenyewe.
Ila santamu napenda, yani nafurahi. Yesu akajifanya kichwa darasa.
Yesu alikuwa anajifanya sio na akili, akiuliza swali wa kwanza kunyosha mkono.
Kujibu. Akajibu na leo.
Akalijibu ndio.
Alele, shoga zangu nimenipa umbea. Haya ondokeni, nataka nikafanye kazi zangu.
Shoga zangu ndio tufukuza huko kisa kugombea.
Muondoke, umbea unatosha. Mama, ondokeni, nataka nikutengeka naenda zangu ndani nikafanye kazi zangu. Muondoke, kwani hamnisikii?
Shoga yangu amekuwa hayo, tuendaje sisi kwetu?
Ondokeni, umbea si mshanipa tayari na yaani hapa sasa namungunya tu ubuyu. Haya mama, munyanyonga.
Haya.
Nendeni.
Kwa
Asanteni kwa ubuyu. Mpaka wengine kesho mje tena. Haya, haya shoga zangu ni mimi naenda nakuta mkeka wangu hapa. Naingia ndani nikafanye kazi zangu. Asanteni kwa umbea. Mje tena kesho basi.
Haya, kwa heri.
Haya shoga zanguni.
Haya.
Haya.
Karibuni.
Asante za leo.
Safi, vipi hali?
Salama. Habibu nimemkuta.
Habibu hujamkuta.
Kaenda wapi?
Habibu hapa hayupo, Kahama.
Kama
Kahama muda mrefu, mimi mpangaji mwenzie.
unaweza ukapajua alipohamia?
Kwa kweli siwezi jua, maana hilo jina la Habibu na mimi nimelisikia tu, simfahamu.
Ah, dada asante.
Ah, karibuni.
Ah.
Karibuni tena.
This is Majestic.